Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Naam, mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuleta update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen hivi karibuni, ambapo mmoja kati ya watu ambao wapo katika game ya muziki, sorry, katika game ya movie, nazungumzia Bongo Movie hapa Tanzania, amefunguka kuhusiana na issue ambavyo vile inavyoendelea huko mbele kati ya hatima ya KAJALA pamoja na Harmonize. Na tunaona mpaka sasa hivi kama KAJALA ingekuwa hataki kabisa mahusiano na Harmonize, angesha react, angeshasema kwamba haiwezekani au namna gani vipi, kwa namna moja au nyingine angefikisha naye pia ujumbe kwamba Harmonize aache kumsumbua, aache kupoteza muda na kumzungumzia kila siku. Lakini matumaini yapo, na ndio maana tunaona kwamba KAJALA amenyamaza kimya mpaka hivi sasa, wakati Harmonize anaendelea kujitahidi kuexplain, kwa sababu inavyoonekana ni kwamba njia zingine zote zimeshindikana, yani kumtafuta kwa simu imeshindikana, kuonana naye imeshindikana, na ndio maana Harmonize akaamua atumie mitandao kupitia Insta story yake, kila siku anaweka ujumbe mpya, na pia vile vile hata kwa kupitia bango kama vile tulivyoliona pale Kinondoni Manyanya. Lakini this time around bwana ni kwamba Harmonize bwana amezungumza hapa huyu hapa ni msanii wa Bongo Movie anafahamika kwa jina la Niva Super Mario, amezungumzia hili swala au huu mtanange ambao unaendelea kati ya Harmonize na KAJALA, na kitu ambacho amewahakikishia Watanzania na mashabiki wa Harmonize na kapo hiyo ya Harmonize na KAJALA, ameweka wazi kwamba issue ya KAJALA na Harmonize inavyoonekana ni kwamba directly kabisa kuna uwezekano mkubwa sana kwamba KAJALA na Harmonize wakarudiana, na pia vile vile sio tu kurudiana, this time around inavyoonekana ni kwamba kuna uwezekano pia KAJALA akazaa na Harmonize, yani KAJALA akabeba mimba ya Harmonize. So hicho ndo kitu ambacho Niva amehakikisha kwamba anaweka wazi kuhusiana na mahusiano hayo ya KAJALA na Harmonize this time around. Na kitu ambacho kinavyoonekana ni kwamba Niva pia amemwaga sifa nyingi sana kwa KAJALA, akidai kwamba KAJALA ni mrembo na kiasi kwamba Harmonize hawezi kupindua kwa KAJALA.
Liko very, yani Kajala liko very thank you. Liko very, yani Kajala liko very thank you. Kama liko very, yani Kajala liko very thank you. Kama ulikuwa hujui bonge moja la mwanamke na nusu.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho, hizo ni sifa ambazo amezitoa Niva Super Mario kuelekea kwa KAJALA, lakini pia vile vile akajazia kusema kwamba this time around ni kwamba hawa wawili watarudiana of course, lakini pia vile vile ni kwamba KAJALA atabeba ujauzito au atabeba mimba ya Harmonize. Na of course amesema kwamba ukiangalia KAJALA ni kwamba ana mtoto mmoja tu, akajazia kusema kwamba ni kama wadawa, mtoto ambaye alizaa na producer maarufu hapa Tanzania, legend producer wa mziki hapa Tanzania, P-Funk ambaye ni Paula. So kuna uwezekano kwamba mtoto wa pili wa KAJALA akapatikana kutoka kwa Harmonize. Msikilize pia hapa kidogo Niva.
KAJALA atakuja kuzaa na Harmonize. Iko hivyo, yani mtoto wa pili, mtoto wa kwanza ni wa P-Funk sawa. Mtoto wa pili wa KAJALA atakuwa ni Harmonize. KAJALA
Yeah, so hicho ni kitu pia ambacho Niva bwana amekielezea kuhusiana na hiyo situation kwamba KAJALA atakuja kuzaa na Harmonize kwa sababu mtoto wa kwanza ametoka kwa P-Funk, lakini mtoto wa pili atatoka kwa Harmonize. So akaendelea kusema kwamba hawezi akawa na mtoto mmoja tu kama wadawa, lazima ataongeza wa pili ambaye atatoka kwa mtu mzima Harmonize Konde Boy. So watu wameizungumzia pia, hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sana huko mitandaoni na watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hayo na kuhusiana na hivyo vitu ambavyo amevizungumza KAJALA. Kwa mfano kuna page hapa Daily Mastori ameandika kwamba bwana amesema Niva Super Mario mwenyewe. Kuna mtu mwingine hapa ameandika kwamba bwana hapo kwenye kuzaa hapana. Okay, kuna mtu mwingine hapa akaja akasema kwamba bwana haya tujiandaeni sasa kumuona mtoto wa pili kutoka kwa KAJALA ambaye atazaa na Harmonize. Of course tunafahamu kwamba Harmonize mwenyewe pia ana mtoto mmoja wa kike ambaye anafahamika kwa jina la Zulea Zu Konde Girl. So this time around ni kwamba kuna uwezekano kwamba KAJALA akapata mtoto wa pili, ukiachana na Paula akapata mtoto wa pili, na Harmonize naye pia itakuwa ni mtoto wake wa pili baada ya binti yake Zu.
na Harmonize nyota zao zimekopi. Yani
Yeah, of course pia vile vile ni kwamba Niva Super Mario amejazia tena akasema kwamba KAJALA na Harmonize nyota zao zimekopi, yani akiwa anamaanisha kwamba KAJALA na Harmonize bwana nyota zao zinaendana, wanaendana na of course ndo maana wamekuwa wakipendana sana, na ndo maana hata kapo yao imesumbua kwa sababu walikuwa wakipendezeana.
Kwa sababu ya KAJALA na Harmonize nyota zao zimekopi, yani zinaelewana sana, yani nyota zao zinaelewana vibaya mno, kwa maana kwamba hata wao walivyotengana hapa, lakini zile nyota bado zilikuwa zina mawasiliano.
Yeah, so hayo yalikuwa pia ni maneno ya Niva Super Mario, ambapo watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na swala hilo, ambapo hapa kwa mfano kuna mtu mwingine amesema bwana huyu jamaa naye ana vituko. Kuna mtu mwingine amesema bwana kabisa, huyu anaitwa Sarah Hussein amesema kwamba kabisa siku ukiwaona wote nitanunua kuku mzima mzima nile mpaka mifupa yake. Okay, kuna mtu mwingine amesema bwana nyinyi huyu jamaa hajui anachokizungumza. Kuna mtu anaitwa Mamu Kigoma amesema kwamba bwana ila kweli Tanzania naipenda sana. Okay, anapenda hizi drama ambazo zinaendelea hapa Bongo. Kuna mtu mwingine anasema bwana Makonde na KAJALA hata wanaenda kufanana, warudiane tu, wasahau yaliyopita, wagange yajayo. Huyu anaitwa Silva Bura ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa Karini.Vina ameandika bwana mimi nawapenda sana mpaka naumwa. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Monica Keki 155 amesema kwamba ila ni ukweli kabisa. Asha Rajab anasema kwamba bwana ni ukweli kabisa alichozungumza. Isaya 31:62 anasema bwana pia wanaendana, huwezi jua kama KAJALA ni mzee. Ya huyu jamaa amesema kwamba KAJALA na Harmonize wanaendana na huwezi kujua KAJALA ni mzee, akiwa anamaanisha kwamba KAJALA of course umri wa KAJALA uko juu kidogo kwa Harmonize. Yani Harmonize ni mdogo kwa KAJALA, lakini wawili hawa still bado wanaendana. Ukizingatia pia hata mwenyewe KAJALA naye pia ukimwangalia anaonekana bado kijana kabisa, kwa sababu ni mtu ambaye anazingatia mazoezi na vitu vingine kama hivyo, anajali afya yake. Okay, Princess Husna 67 anasema kwamba bwana kweli KAJALA asilikwepe hilo, arudi tu kwa jeshi, hakuna jipya. Kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana warudiane tu jamani, kwa kweli. Okay, kuna mtu mwingine anasema hapo kweli umeongea, sio huyo Msukuma, ndio maana kila siku wanasemwa washamba ni ujinga kabisa. Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Bida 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 dot 104 amesema bwana kama huyu ameongea point, sisi ni wakina nani tupinge hawa huwa wajiita mzee wa kutabiri, huwa anajiita mzee wa kutabiri. Of course huyu jamaa Niva Super Mario bwana alishawahi kutabirigi kwamba KAJALA na Harmonize wataachana. Of course kuna mtu mwingine anaitwa Samir Nyate anasema kwamba mara utakuta Sadala anamtafuta KAJALA na kumwambia kwamba usikubali, na anaweza kumtumia Vani kupitia Paula ili amwambie mama yake asikubali, ila huu mchezo hauhitaji hasira. Okay, huyu amekuja amesema kwamba kuna uwezekano kwamba kuna figisu figisu zinafanyika kule WCB, KAJALA asikubali kabisa kurudi kwa Harmonize, ukizingatia kwamba sasa hivi mahusiano ya WCB na familia ya KAJALA yako yameshamiri kwa sababu kuna mahusiano kati ya Rayvanny na Paula. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.